Bwana, mambo yanazidi kuwa mazito, ni kwamba mwanadada Diva bwana amezidi kuchambwa, yani kila sehemu watu wanamzungumzia yeye vibaya. Huyu hapa ni Mifumo na yeye pia amekuja kuzungumza jambo kuhusiana na hii situation ya Diva, Juma Lokole na Dida marehemu.
Jamani, ndugu zangu, mambo ni penengu penengu. Sasa jamani, tunaomba tumsikilize. Hey, leo ameamua kupenenguka. Haya, tumsikilize hapo Diva.
Show nzima mnafanya mnaniongelea mimi, si mkinitaja jina. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya sababu ya mimi kuacha kazi Wasafi, kuongelewa vibaya, chuki. Mwenyewe nampenda DIAMOND sana na nitaendelea kumpenda. Nafuatilia hela zangu za mishahara ambazo sikupata na hela zangu za NSSF. Nimefanya kazi kwa muda mrefu, ni haki watu hawaendi. Ishu ya Dida aliniomba msamaha mwenyewe kabla hajafa, aliniomba msamaha. Sawa, iko usiingilia vikuhusu.
Ah, mi nataka niongee kitu kimoja. Sio vizuri kumwongelea marehemu, mtu aliyefariki. Na hiki kitu nimekuona we dada unamuongelea marehemu then toka sijui muda gani. Nikadhaa unamjaji marehemu. What happened? Eh? Halafu unasema kwamba mimi sitaki kumchafua DIAMOND, sitaki kufanya chochote, lakini mwisho wa siku unasema mimi nadai hela zangu Wasafi, nafuatilia NSSF, sijui nini na nini, nafuatilia nini. Sasa dadangu, umeulizwa kama unadai hela zako Wasafi, siendelea kudai kimya kimya. Umeulizwa, mbona kama vile unataka kuzua mambo afu unajifanya kama vile unampenda DIAMOND? Yaani kuna watu unaona wanang'ata wanapuliza hivi. Jamani, mmemuelewa au mimi tu penengu penengu sijamuelewa? Mimi kwanza nimepanga Masaki, mimi sio mnyonge. Ah, si dada yetu tunakujua siku zote, wewe sio mnyonge, unakuwa mwelevu yani siku zote, yani wewe ni mwerevu yani wewe siku zote yani ni ngangali ngangali, eh? Ila nikwambie kitu, acha kiki. Unapenda sana information za mitandao, acha acha acha, eh? Afu simuongelee mtu aliyepoteza maisha, mtu aliyefariki tuliyemsahau, eh? Mimi unanikera pale ambapo unamuongelea mtu ambaye una afu DIAMOND yupi unayempenda, wakati DIAMOND huyo unaingia huko unasema naidai nani Wasafi na nadai CSDF nadai nini. Sasa mambo ya kudaiana hayo yanahusika na vipi na wewe Instagram kutokea mambo mengine? Mbona kama vile unang'ata unapuliza? What happened? Eh? Everybody au kuna watu tunashindwa kuongea maneno kunyosha, eh? Hujaulizwa umefungua duka wapi? Niko Masaki. Ila nyie watu wakipata vipele vidogo vya kujikuna, ai shida ndugu zangu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kumuhusu mwanadada Diva the Boss na wadau ambao wanamzungumzia huko mitandaoni hususan baada ya sakata hili lilivyoibuka hivi karibuni. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.